Bwana, mambo vipi wazee wangu? Bwana, mimi nitoe shukrani kwanza kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi mzima wa tumefika hapa Muhimbili, lakini shukrani nyingine pia ziende kwa DiamondPlatnumz, you understand? Sasa bango ni kubwa eh? Bwana, ambacho inabidi tukifahamu pia ni kwamba mimi naona kama jambo limebidi lifanyike, litafanyika tu kwa sababu hata mheshimiwa wakati anakuja kwenye interview, hiki ni kitu ambacho sio kwamba kilikuwa kimekuwa plan. Yaani ni kitu ambacho hakijapangwa. Kwa hiyo mheshimiwa alianza tu kuongea baada ya kuulizwa swali, akaelezea situation nzima, na baada ya kuelezea ndo tunajikuta kwamba kumbe hii kitu ni kikubwa na kimekuwa hivi. Na mimi pia nashukuru kwamba nilikuwa nasikia, lakini nimekuja nimeona, nikaona kweli sasa zoezi ni kubwa, kwa sababu unakutana na watoto, nimeona wengine mpaka walikuwa wameshapasuliwa, wameshapona hapa kidogo wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kidogo zoezi limekuwa kubwa, nimeona kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mchango ambao inatoka pia ndio kitu muhimu ambacho kinatakiwa kifanyike. Lakini pia nitoe shukrani kwa timu yangu nzima ya Block 89 kwa kulipokea hili. Mtu Imara pia amesimamia pale, Calypso Alia pia mwasibu wetu pale anapambania kuweka kila kitu kinakuwa sawa. Na mimi ni hayo tu, nitoe machache, lakini kile ambacho kinapatikana pia kwa ajili ya Wasafi Festival kitaingia pia huku kwenye huu mfuko wa watoto kuweza kuwasaidia ili swala liende sawa. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa hayo. Mimi naitwa Johnny Joe.
Kwa jumla ya ahadi, Diamond mwenyewe anagharimikia watoto 10 ambao tayari manake mwezi wa 12 ile idadi yangu naitimiza. Ahadi ya watoto 60 watakuwa wamekamilika watoto wote 60. Lakini Profesa Janabi tunakuja na bonus. Watoto 60 ambao tunawakamilisha mwezi wa 12. Kupitia hicho kipindi wadau walijitokeza kama alivyosema Diamond hapa Star Times ambao tayari wako hapa na wamekuja na cheki yao. Watu wa DSTV, Irene Uwoya naye kachangia watoto wawili, Mbosso naye alichangia watoto, Mbosso alikuwa wawili, Mbosso watoto wawili, Rayvanny pia alichangia mtoto mmoja, Queen Darleen. Kwa hiyo watu walizidi kuitika na kujitoa. Jux naye alichangia watoto wawili. Kwa kweli sijui mbeleko gani ninaoweza kuwabebea kwa furaha mlionipa. Lakini zaidi waliopiga simu kutoka Uingereza, Sweden, Marekani, Kaliua Urambo, Magu, Zanzibar. Yani nilipata faraja kubwa sana ya kuona Watanzania wamelipokea kwa mtazamo chanya na kuwa tayari kuwashika mkono Watanzania wenzao. Na ndio maana tukatoka kwenye idadi ya watoto 10 kupitia Block 89 chini ya Wasafi TV, Wasafi FM na rais wao DiamondPlatnumz, tukaenda kwa watoto 40. Kwa hiyo Profesa Janabi tunakupa bonus ya watoto wengine 30. Kwa hiyo unatoka kwenye idadi ya watoto 60 unaongeza watoto wengine 30, wanafika watoto 90. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Diamond kwa kuamua kuitumia tarehe 9 ambayo kwangu naitambua kuwa ni siku ya sikukuu katika mkoa wa Dar es Salaam ya Wasafi Festival. Kwa nini sikukuu? Kwa sababu 20% ya mapato yanayokwenda kupatikana pale yanakwenda kuongeza kwenye idadi ya watoto waliokuwa hawana pesa za kulipa matibabu nao kuweza kuwalipia matibabu. Kwa natumia fursa hii kuwaomba wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wadau wapenzi wa muziki kuhudhuria kwa wingi katika viwanja vya Posta siku ya tarehe 9 kuanzia jogging za asubuhi na ratiba yote pamoja na mabendi yote na jioni kwenye burudani, kwa sababu kuwepo kwenu pale si tu kwamba mtapata burudani, bali mtakuwa sehemu ya kushiriki kugharamia matibabu ya watoto walioko Muhimbili. Profesa Janabi, niliamua kuunda kamati ambayo Dr. Charles Kimei ndio mwenyekiti wa hiyo kamati, ikiwa na wajumbe wasiopungua 16.
Inafanya kazi vizuri sana. Mpaka sasa hivi kamati hiyo imeshabainisha makampuni sio chini ya 100. Lakini wewe nani wewe meneja wewe unayetamba sio umekuwa meneja wa Afrika. Mchango aliotoa Diamond sio wa kwako. Njoo hapa. Mimi najua una ile gari yako mpya ile Prado. Kwa unataka kama huo unapita barabarani na vikwazo.
Kwa heshima Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi nitatoa watoto wawili. Kwa kuwa tuko live, nimekumbushwa niwaambie kwamba kuna account number ambayo inasaidia kuchangia, watu wengi wanafahamu ile, au Mtu Imara. Ni muhimu sana watu ambao wako majumbani, wengine wanatuangalia wakajua ile account ili waweze kutuchangia, kuchangia watoto. Ni ile ambayo tupatia ya Mheshimiwa Profesa. Ni asante sana mheshimiwa. Niruhusu niende ili gari yangu isikamatwe.
Jamani, tunamshukuru sana Tale kwa na watoto wengine wameongezeka wawili. Jamani, mtoto mmoja akipona ni faida kubwa sana kwa taifa letu.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yetu Diamond, Profesa na uongozi mzima wa hospitali. Kwa niaba ya Star Times tunapenda kutoa mchango wetu, lakini pia napenda kutoa shukrani kubwa sana ambazo unazifanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini vile vile tuna wasii makampuni mengine mengi kama mheshimiwa alivyosema kwamba watoto ni wengi na kiwango ambacho tumepewa ni milioni 2 kwa mtoto, na hela nyingine serikali ya awamu ya 5 inaweza kulipia hizo gharama zingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba leo tumekuja kukabidhi hundi au mfano wa hundi ya shilingi milioni 4 ambao kwa watoto wawili, na hii yote tunasapoti Mheshimiwa Makonda juhudi zako, na vile vile kwa kupitia DiamondPlatnumz vile vile tumekuwa tukishirikiana mara nyingi sana, lakini tukaona kwamba wakati ukinipigia simu pale niliongea na uongozi haraka haraka pale pale bila kusita, tukatoa maamuzi ya kuchangia shilingi milioni 4. Lakini vile vile Diamond naweza kusema kwamba anajua umetoa hela nyingi sana na bado Wasafi Festival inaweza kutoa percent. Next time mwakani mimi nahisi kwamba Mheshimiwa Makonda asitufuate tena. Labda mwakani Mungu akitupa uzima sisi ndio tumfuate. Na naweza kusema kwamba kampeni hii isi stop. Nawapongeza sana Block 89 kwa juhudi kubwa ambazo mnazifanya, na mimi nasema hili la kwetu wote. Kwa hiyo kwa kila Mtanzania tumeweza, mtu kama hujawahi kufika hapa huwezi kujua ukubwa wa hiki kitu, lakini hili la kwetu wote. Competition sijui nini tuviweke pembeni. Hichi ni cha kwetu wote, tumsapoti mkuu wa mkoa pamoja na rais wetu kwa ajili ya kutokomeza hawa watoto ambao wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo Block 89 na Diamond na sisi wadau wako ambao wamekusapoti, naweza kusema Mungu akitusaidia mwakani tena hutatufuata mheshimiwa, tutakuja wenyewe tuona jinsi gani ya kufanya. Asante sana.
Hawezi kuonekana. Sasa wataalamu wa mitandao ni kwamba hii ni ya Star Times. Sasa mkatoka sasa mkaitumia hii picha mkasema ameahidi Diamond milioni, alafu zimeishia ameahidi watoto 10 katoa milioni 4. Mfumo tuliotumia ni kwamba hela tunaziweka kwenye akaunti ambayo tunawatangazia.
Na pale siku ile profesa tulitafuta mhasibu. Tukasema tuwe na mhasibu wa kufuatilia ahadi zilizotoka. Kwa bwana mkubwa ndio akaangukiwa cheo cha uhasibu kwamba anapoonekana mwili wake hajawahi kula hela ya mtu. Unajua kuna mwili kama wa JB ule unakuwa na wasiwasi na hela za watu, lakini mwili wake huyu kuonekana hajawahi kula hela ya mtu. Kwa hiyo ile pesa yote ambayo tulipata kama almost milioni 80, tafuatilia kwa kila mmoja baada ya mwingine, zote ataziingiza kwenye akaunti, ikiwemo milioni 20 za awali ambazo ndugu yetu Diamond aliweza kupromise pale, yeye tayari zipo. Mwambia tu msibebe hela hapa tukaanza kuonyesha 4. Na matumaini yetu ya kwamba mpaka kuja kufunga hii wiki ambayo ni ya Wasafi Festival, inawezekana namba ikaenda mpaka bilioni 100, na bado 20% ile hatujaihesabu kwa sababu inategemeana na turnout ya watu. Na mimi na matumaini mazuri, na jana nimesikia tumeongeza msanii mwingine anaitwa nani yule? Tiwa Savage ameongezeka. Nilikuwa namuuliza mke wangu, huyu sijawahi kuona nyimbo zake, huyu nani? Sasa mke wangu anasema ndio msichana mzuri kuliko wanawake wote Afrika. Kwa mujibu wa mke wangu mimi, lakini. Yaani kwamba katika wasanii yule ndio mzuri. Nikamwambia sasa mama, inabidi tutafute mkakati na sisi twende. Lakini pia tuna Wizkid ambaye naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao watakuwepo. Kwa hiyo nimeshazoea umeneja unapita tu, utakuja kupiga gwanda hapa. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo na imani kabisa ya kwamba wasanii hawa wote, na nimemwomba Diamond angalie ratiba ikiwezekana kabla hawajaondoka kwenda kwao, kwa sababu Wizkid pia naye ni msanii mkubwa, yule mwanadada naye pia Tiwa Savage ni msanii mkubwa. Kwa hiyo nitamani pia na wao wapite waone Diamond anajihusisha na mambo gani anapokuwa nchini kwao. Kwa hiyo tutaangalia ratiba, ikiwezekana by Monday wanaweza wakapita hapa Muhimbili, na wao wakipita watatuachia baraka, kwa sababu Diamond akienda kwao pia huwa kuna mambo anayafanya ya kijamii. Sema kumbuka hata alivyoenda Kenya kwenda kuona kile kituo cha watoto. Kwa bado na hata wao wakija wanaweza wakaacha kitu. Sasa taarifa nilizopewa ni kwamba tiketi tayari zimeshaanza kuuzwa. Na ninapiga debe kweli kweli kwa sababu kuna asilimia ngapi? Kwa kwenye Wasafi platform zote za mitandao wataonyesha wapi zinapatikana tiketi, lakini ofisini kwao peke yao tayari tiketi zinapatikana na baadhi ya maeneo mengine. Kwa nakuomba kila kijana mpenda burudani, mtu yoyote wa rika lolote, kwa sababu kutakuwa kuna bendi tofauti, uende tu, kwa sababu kwenda kwako pale utakuwa umenisaidia na mimi watoto wangu kuongezewa mfuko wa matibabu ya moyo. Mungu awabariki na muwe na siku njema. Na kwa upande wa usalama tumejipanga vizuri, hakutakuwa na shida yoyote ile. Security ipo ya kutosha tu. Na kama unavyoona barabara yetu inazidi kupanuliwa kutoka Morocco kwenda Mwenge, ina urefu wa kilomita 4.5. Kwa baada ya muda itakuwa ni njia 8. Maanake mnateleza tu. Nani kama Magufuli jamani? Kwenye matibabu yuko vizuri, kwenye sekta ya elimu yuko vizuri, kwenye ujenzi wa barabara yuko vizuri, kila pahala. Na sisi wenyewe wapambe wake tuko vizuri.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa maneno yako mazuri. Naomba tumkaribishe mama mmoja wa mgonjwa ili na yeye aweze kutoa neno la shukrani. Karibu mama.
Habari ya saa hizi. Jina naitwa Neema Zakaria. Kwa jina naitwa Neema Zakaria, tunatokea Arusha. Tunatoa shukrani zetu za pekee kwa mkuu wa mkoa wa Makonda. Tunasema tunashukuru wote aliweza kutusaidia katika huduma hii ya wagonjwa wa moyo. Hatuna la kusema la zaidi, ila tunasema tunashukuru kwa sababu wagonjwa wanaendelea vizuri na wengine bado wanaendelea na huduma. Sisi tunasema asante, hatuna mengine.
Kidogo juu ya Eriki Zakaria Thomas. Eriki alikuwa na matatizo ya moyo ila hatukuweza kujua mapema. Mwaka huu mwezi wa 7 ndo tuliweza kujua, ila alikuwa anaendelea na shule tu kwa matatizo hayo hayo, anachoka, anatembea hapa na pale, anachoka na maumivu mbalimbali, ila tulizunguka katika mkoa wetu hatukuweza kujua vizuri. Lakini madaktari wakasema kwa ushauri zaidi ya bora mngeenda Muhimbili. Tukajichanga changa kwa ndugu, tukaomba msaada, tukaweza kufika huku. Huku nako tulivyofika, alifanyiwa uchunguzi wa eko, akagundulika ana matatizo ya moyo na matundu mawili, pia na mapafu yake kuna mirija ilikuwa imeziba, kwa hiyo damu haiendi vizuri. Kwa hiyo alikuwa na matatizo haya yamemsumbua, shule haendi. Amefika darasa la 7, Mungu amesaidia, amefanya mtihani vizuri na amefaulu, ameingia form 1. Mwezi wa 6 katika mtihani wa temu ya kwanza ndo matatizo yameanza zaidi, anaenda shule anaishia njiani kwa sababu kuna umbali kidogo, anashindwa kufika vizuri, anaishia njiani, anataja namba za simu, tunapigiwa, tunaenda kumchukua. Akiendelea hivyo hivyo, alifanya mtihani wa mwezi wa 6 kufunga shule kuelekea mwezi wa 7. Ndio hapo alikuwa ameshindwa kabisa kulingana na matatizo yake, tukamleta huku, lakini tunashukuru Mungu sasa hivi toka afanyie operation hiyo hali hiyo imepungua. Kuumwa na kichwa vile mishipa inabana kichwa imepungua. Kwa sasa hivi tunaona anaendelea vizuri, matatizo yamepungua. Kwa hiyo tuna imani labda Mungu asaidie mwakani mwezi huo unayeanza wa kwanza, kama atakuwa afya inaendelea vizuri, tunaomba Mungu aweze kuendelea na masomo yake ya kuendelea nadhani anarudia form 1. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano mwingine angeweza kuendelea vizuri na kupata gharama zingine zozote za ndoto yake kuendelea kusaidia atakapofikia na elimu yake ambayo ndio itakuwa kwa pia nao ukombozi wake wa maisha yake.
Kama kijana mwenyewe ashafaulu shule na anakwama, alikuwa anaenda shule anasimama njiani, inabidi apige simu, si ndio? Ukiwa na shida ya moyo maana yake huwezi kutembea wala huwezi kuwa na nguvu. Kwa mnaofanya na kutoa, mjue mnaokoa malaika wa Mungu kama hawa.
Nilipokuja nikaja hapa hospitalini nikapimwa, wakaja kusema na tatizo la moyo, wakanilaza mpaka leo ndo nikafanyiwa tarehe 22 mwezi wa 10. Namshukuru Mungu nimepona.
Njoo hapa bwana rafiki yangu. Njoo bwana nikuombee bwana, mimi na upako mwingine.
Mabibi na mabwana, baada ya shughuli yote hii, hapa ndo tumeelekea mwisho, na haya ndio mambo ambayo huwa tunafanya kwa ajili ya watu wazima na watoto. Kwa hiyo msituchoke, kila tunapowahitaji karibuni sana.